Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni mechi ya ligi ya mabingwa, lakini na kingine nacho nadhani kilichotukosi zaidi kutokana na idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi ambao tukaweza kuwatumia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo kama mlivyoyasikia, tumepoteza magoli 2-0, lakini safari bado inaendelea.
Ugumu wa kundi sasa unauonaje baada ya kupoteza michezo miwili ya mwanzo?
Kundi nadhani linaendelea kuwa gumu kwa upande wetu kwa sababu sisi tumepoteza michezo miwili, lakini bado safari haijaisha. Tunaondoka, tunajiandaa ndani ya siku mbili hizi tutaelekea Kongo kwa ajili ya kwenda kucheza mechi yetu ya tatu. So far majeruhi wote ambao walikuwa hawakuweza kupatikana kwa siku zote hizi wamerejea isipokuwa mchezaji mmoja Boka. Kwa naamini hao waliorejea basi watatuongezea kitu kwenye mechi ya Lubumbashi inshallah.
Reaction ya wachezaji baada ya kupoteza mchezo uliopita ikoje na benchi la ufundi kwa ujumla?
Sio wachezaji tu wala benchi la ufundi, ni watu wote ambao kiuhalisia ambao tulikuwa tumeizunguka timu, wote tulikuwa kwenye hali ngumu kutokana na matokeo haya jinsi yalivyotokea. Na binafsi ni kwamba sikutarajia kama ingekuwa hivyo, lakini yote kwa yote, kwa sababu ndio mpira ulivyo, tumeshasahau hiyo, tayari imeshapita. Kilichobakia sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata.